Nakumbuka.
Nini nilisema?
Uliniambia kwamba bado mna imani na timu yenu.
Tuendelee kuisupport timu kwa sababu sisi ni Simba, tunaendelea kuwa Simba. Lakini tuchukua nafasi hii tuwapongeze sana wachezaji wa Simba, wametoa jasho na damu kuhakikisha wanapata point 3. Ni jambo jema, ni jambo la kufurahisha, ni jambo ambalo limetupa bashasha kuona namna ambavyo tunahitajika kuendelea kuisupport timu yetu ili kuhakikisha kumaliza nafasi ya juu. Tumekuwa katika wakati mgumu sana, lazima nikiri mbele ya kamera, na ligi imekuwa ngumu zaidi. Yaani unajua kwa mara ya kwanza ligi imebakia mechi mbili lakini imekuwa ngumu zaidi.
Yaani jasho linatoka.
Na sasa hivi Afrika macho yao yako kwenye ligi ya NBC kuangalia nani anaweza akachukua nafasi kwenye ushindi wa pili katika ligi ya NBC. Azam anapambana, Simba Sports anafanyaje? Anapambana. Lakini inshallah sisi ni timu kubwa, ni klabu ya 7 kwa ubora kwenye bara la Afrika. Vita tunaijua namna ya kupiganwa na tutaendelea kupigana vita inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutachukua nafasi ya pili.
Vita hiyo wanalambalamba nao wako humo ndani.
Sawa, sijakataa. Na ndio maana nikasema ligi imekuwa ngumu, ligi imekuwa tamu, ligi imekuwa nzuri. Tunaheshimu Azam kwa timu kubwa, lakini sisi tunahitaji kwenda kuwakilisha mashindano makubwa klabu bingwa barani Afrika, na sisi ni wakubwa. Na ukosefu wa Simba katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, waandishi, yatakwenda kupoozesha mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Wakishirikia Azam.
Nanyi tieni dua Simba Sports yende kuwakilisha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Samia Suluhu. Semeni inshallah.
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 Vipi kuhusu
Tunatakiwa timu tuwakishe nchi, mradi tu mkafanya vizuri.
Inshallah tutakwenda kufanya vizuri na naamini kwamba tutapambana.
Kwa nini haudhani kama Azam wakienda huko mambo yatapoza wakienda huko?
Nimesema Simba ni klabu kubwa. Kukosekana kwa Simba kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika kutakwenda kupooza. Sio mimi, CAF wenyewe wameshazungumza.
We
Kwenye vilabu sasa hivi wenye mashabiki wenye vibe katika bara zima la Afrika wako Tanzania ni Simba Sports, na wenyewe CAF mashahidi wametoa tunzo kwetu. Kweli sio kweli? Sasa endapo inapokosekana timu yenye mashabiki bora kwenye mashindano, mashindano yanaweza kuwa bora.
Hawezi kuwa bora.
Tieni sema dua, semeni inshallah tuweze kupata nafasi ya pili.
Inshallah.
Unapokeaje sasa mbili amefunga magoli mawili?
Ni mchezaji mzuri na ndio maana akawepo katika Simba. Na mimi siku zote naamini kila mchezaji aliyekuwa Simba ni mzuri. Shida ni muda tu na kupewa nafasi kwa vijana. Tunampongeza Mwalimu Juma Mgunda. Amefanya kazi kubwa, anafanya kazi nzuri. Amewaaminisha vijana wanaweza, amewapa nafasi na vijana wameweza. Na hii ndio sifa vijana wa Tanzania, ukiwapa nafasi wanakwenda kuonyesha walichokuwa nacho.
Nacho, yeah, sure.
Lakini nichukue nafasi hii kwa niaba ya mashabiki wa Simba, wamenituma tumuombe radhi mchezaji wa Simba Shomari Kapombe, kwa sababu kuna baadhi ya mashabiki wamekwenda kumkosea na kumvunjia heshima.
mashabiki wa Simba.
Sure.
Yaani kwenye hao mashabiki wa Simba Dr. Mo
Ni mchezaji ambaye tunamheshimu, ni mchezaji ambaye ana kaliba kubwa katika Simba, ni mchezaji ambaye huwezi kuzungumzia mafanikio ya Simba takriban miaka 5 bila kwenda kumzungumzia Shomari Kapombe. Nimtake radhi sana mdogo wangu kwa niaba ya mashabiki wa Simba. Tumsamee mwana Simba aliyepotoka. Kwenye football kama maisha, kuna siku unaweza kaamka ukacheza vizuri na iko siku kaamka ukacheza vibaya. Mwenye akili timamu huwezi kumkataa mchezaji wako kwa sababu siku ya mechi amecheza chini ya nini? Ya kiwango. Mpira umevamiwa.
lakini pengine ametoa maoni yake kulingana na mechi ilivyokuwa mechi moja.
Nani huyo?
Dr.
Nani?
Mohamed Hamisi. Dr. Mohamed Hamisi.
Kuna maoni na kuna kusema.
Okay.
Sure.
Nenda karudieni klipu vizuri. Mimi simtaja mtu, kumbe unamjua.
Mimi namjua.
Mbona ipo tu hiyo inajulikana.
Nimesema kwa niaba ya mashabiki wa Simba tunamuomba radhi mchezaji wetu Shomari Kapombe kwa hiki ambacho kutokea baadhi ya mashabiki wa Simba kwenda kusema katika vyombo vya habari. Mpira umevamiwa.
Kweli kabisa.
Mpira umevamiwa.
Una maana gani kusema mpira umevamiwa?
Na watu ambao si wa mpira wataki kukubaliana na matokeo ya mpira. Moja, ukiwa mtu wa mpira lazima ukubaliane na matokeo ya nini? Ya mpira. Iko siku ujue timu itashinda, na iko siku ujue timu itafungwa, na iko siku ujue timu itafanyaje? Itasuruhu. Na iko siku ujue mchezaji atacheza vizuri, na iko siku mchezaji atacheza vibaya. Kazi yako shabiki ni kusapoti. Na unapotaka kutoa maoni yako, basi busara na hekima ifanyaje? Ukongoze. Sasa leo unasemaje? Unaweza kukaa katika TV namna ambavyo Shomari Kapombe performance alionyesha kwenda kumwomba radhi. Lakini kwa busara, kwa hekima, mwanachama wa Simba mwenye kadi 05268, wana Simba wamenituma kwenda kumuomba msamaha Shomari Kapombe.
Idadi yao wana Simba ni wangapi?
Wamenituma wana Simba wengi.
Wote au wengi?
Walio wengi wenye kadi na wasio na kadi.
Okay.
Kuna muda ni kweli mpira ni mchezo wa hisia. Kama unashindwa kwenda kuzizuia hisia zako kwenye football, iko siku unaweza ukaingia jela kwa sababu ukaenda kufanya maamuzi ambayo hayana maana katika familia.
Sawa.
Hapo sasa kwenye kutoa maoni. Dr. Mohamed pia ametoa maoni yake kuhusiana na swala la uongozi wa klabu ya Simba, akidhani pengine sasa kwa hali inayoendelea ndani ya Simba inabidi mwenyekiti aje.
Mwanachama wa Simba, kwanza sifa ya mwanachama wa Simba lazima ajue katiba ya Simba.
Inasemaje?
Simba inaongozwa kwa katiba.
Sahihi.
Mwanachama una haki, ukiona kiongozi hafai kafate katiba. Huwezi ukamtoa kiongozi wa Simba kwa kutumia magrupu ya WhatsApp. Huwezi ukamtoa kiongozi wa Simba kwa kashfa. Huwezi ukamtoa kiongozi wa Simba kwa WhatsApp au Facebook. Simba inaongozwa kwa katiba. Nataka niwafundishe jambo moja tu, wakasome katiba ya Simba ibara ya 23.
Anasemaje?
Ambayo inasemaje?
Shehe, nataka niwafundishe akafanye vurugu.
Aiseme.
Tusaidie.
Nimesema, na hii inaonyesha huyu aliyezungumza si mwana Simba, katiba ya Simba haijui.
Iseme.
Hivi leo wewe lazima tuzungumzie ukweli, namna ambavyo watu wengi wanapiga kelele attack management ya Simba, si ndio? Umeona jitihada za kikatiba zinafuatwa kuondoa madarakani. Simba inaongozwa na katiba. Shida nanyi waandishi wa habari mnawapa vipaza sauti waropokaji.
Sawa, maoni ya mtu yanaheshimika. Pale viongozi. Maoni ya mtu yanaheshimika.
Nenda kasome. Unajua sio wakati wa kuzungumza, ni wakati wa kupambana Simba ipate nafasi ya pili. Mimi nafikiri mada bora tuiue baada ya kuchukua nafasi ya pili tuje kuzungumza. Lakini kikubwa niwaambie tu wana Simba, Simba inaongozwa kwa katiba. Simba inaongozwa kwa katiba.
Tumalize na hili. Kwa hiyo
Katiba nimesema wakasome katika ibara ya 23. Nataka niwape faida moja tu. Ukisoma ibara ya 23 nasema endapo wanachama wanapotaka mkutano wa nini wa dharura, wanatakiwa wajiorodheshe wasiopungua wanachama 1000, wanachama hai, wanapeleka maoni yao kwa mkurugenzi wa nini wa wanachama. Wakipeleka maoni yao katika mkurugenzi kwa wanachama, unataka kubeba, wanapeleka kwenye bodi ya nini ya wakurugenzi.
wetu amesikisiwa huyo.
Wa bodi ya wakurugenzi kwa mujibu wa sheria wanatakiwa ndani ya siku 30 waitishe nini watu kutukana watu kwenye mitandao.
Kwa hiyo Dr. Mohamed Hamisi anatakiwa ajue kwamba mzee wetu Mangungu ni mpaka 2027.
No comment Dr. Mohamed Hamis. Sijamkomenti mtu kumkomenti mtu.
Hao basi hao wenye maoni yao ya kutaka uongozi uondoke,
Nilichosema Simba inaendeshwa kwa katiba.
Kweli kabisa.
ambao inamtaka mwenyekiti mpaka 2027.
Simba inaendeshwa kwa katiba. Unapotaka kumtoa mtu, unapotaka mtu ajiuzuru, kama kweli una nia na madhubuti, nenda kaifuate katiba, kwa sababu katiba imetoa nini? Mwongozo. Usidhalilishe watu. Linda utu wa mtu. Shida vipaza hivi visauti wengine hawajui. Ngoja unajua niwaambie kitu kimoja. Kuna muda mwingine mfanya kosa anataka kujiondoa kwenye kosa. Lugha tata eh? Mimi mzalamu kidogo.
Lugha tata.
Kuna muda mwingine mfanya kosa anataka kujiondoa kwenye nini?
Wasipoelewa leo
Kwenye kosa.
Nani akafanya?
Simba nimesema inaendeshwa na nini? Nendeni mkasome wapi katiba inampa mandate mwenyekiti wa Simba katika maamuzi. Alafu wewe nakupa homework kafanya, alafu njoo tuzungumze. Alafu nenda kauliza wanachama wa Simba mlipitishaje katiba ambayo mwenyekiti wenu hana mandate?
Kwa hiyo lazima ajue nani atakuwa kuondoka kati ya mwenyekiti au nani aondoke.
Waondoke sisi wanachama ndio tutengeneza katiba ambayo leo inakwenda kutuhukumu.
kweli.
Kwa yeye atakuwa wa kwanza kuondoka na si mwenyekiti.
Yeye ndo alokosea
Hajamtaja mtu.
Mzee wetu Mangungu mpaka 2027.
kwenda kupitisha katiba ambayo sio mtaja mtu. Nimemaliza waandishi.
Mimi nimemaliza.